Uhuru wa nchi hii ni chama gani? CCM. Tumeanza tukiwa taa, tunapambana na mkoloni. Mkoloni anasema ninabaki, taa tunasema utatoka. Tumetoka kwenye taa tumekuwa TANU. Mkoloni anasema ninabaki, TANU tunasema utatoka. Mwalimu Nyerere anapambana na mkoloni, Sykes anapambana na mkoloni, Kawawa anapambana na mkoloni, Dossa Azizi anapambana na mkoloni. Mkoloni akashika adabu, mkoloni akaondoka, tukapata uhuru chini ya TANU. Tumeianzisha serikali yetu wenyewe kwa kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa nchi hii, wanatanu. Wanatanu ambao baada ya kupata uhuru wa Tanganyika wakasema lazima na Afrika nzima ipate uhuru. Tumeikomboa Tanzania, TANU, CCM ikaenda ikaikomboa Afrika Kusini, ikaikomboa Zimbabwe, ikaikomboa Msumbiji, ikaikomboa Angola. Wewe unaichezea CCM? Wa Afrika Kusini wanatambua thamani ya CCM. Wa Zimbabwe wanatambua thamani ya CCM. Wana Msumbiji wanaitambua thamani ya CCM. Alafu wewe mtu wa Nzega unaleta dharau hapa. CCM oye! CCM safi! CCM ina thamani kubwa. Tusivunje heshima na thamani ya CCM. Lakini tizama vita zinazoendelea Afrika. Kenya wamepambana pale, hawaelewani. Wametoka wenye viti wa CCM kwenda kusuluhisha. Jakaya Kikwete na Benjamin Mkapa wamesuluhisha Kenya. Sudani Kusini wamepambana mpaka nchi imegawanywa mara mbili. Aliyemaliza mgogoro ni CCM. Somalia watu wameuana, vita vya ukabila na ukoo, waliokwenda kutuliza hali ya ghasia Somalia, CCM chini ya Augustine Mahiga. Mnachezea CCM? Hivi mnajua madhara ya CCM kuondoka madarakani? Sijui mnanielewa maskini. CCM oye! CCM safi! CCM ni tegemeo la Afrika, muhimili wa umoja, mshikamano na mtengamano wa Afrika ni CCM. Leo wewe unakaa hapa unaidharau CCM, unaona CCM kama kamati ya harusi hivi, nadharau CCM. CCM oye! CCM safi! Twende tukasikilize wanachama, twende tukawasaidie wanachama, kero zao zifike kwa wakati kwenye meza ya maamuzi. Tukasikilize maoni ya wanachama wetu. Chama hiki ni cha wanachama. Sisi viongozi kazi yetu ni kusimamia utashi wa wanachama. Kazi ya viongozi wa CCM ni kusimamia utashi wa wanachama, sio maoni yao. Wewe kiongozi huna hatimiliki ya mawazo ya watu. Usije ukajiona ni mwenyekiti wa tawi ukajiona wewe sasa ndio CCM, hao wengine wote wasindikizaji tu. Heshima ya kiongozi ni wanachama. Ndiyo maana kila baada ya miaka 5 anayeamua ubaki ama uondoke ni nani? Wanachama. Nipigeni makofi nimewakumbusha.